Karibu tena katika habari zetu, ambapo pana haja ya pande mbili, Azimio na Kenya Kwanza, kuwa na moyo wa kuvumiliana ili kuwafikia lengo muhimu la ushirikiano. Huyu hapa tena mwanahabari wetu Dan Dunde Nabwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Ni usemi wa kanisa la Mashahidi wa Yehova kanda ya magharibi mwa Kenya. Elfas Mulamula ni msemaji wa kanisa hilo eneo la magharibi.
Subira ni jambo ambalo haliko kawaida ulimwenguni, si kanda moja tu, ulimwengu mzima subira ni jambo ambalo haliko, na ndio sababu ukiona kichwa chetu ambacho tutakizungumzia kuhusu siku tatu inakazia kuhusu subira katika nyanja zote za maisha yetu, na hii inatia ndani watu wote. Sisi tunatia moyo tu watu wajifunze kuhusiana na subira, jinsi ambavyo tunajifunza hapa, na Biblia ina kanuni mbalimbali ambazo inatusaidia kuweza.
Kanisa hili vile vile linataka serikali kutowashurutisha viongozi kupata mafunzo ya kiwango fulani ndio wawe wasimamizi wa kanisa, wakihoji kuwa kila kiongozi anafaa kupewa nafasi kuongoza katika kiwango alichonacho cha elimu.
Tukiwa kanisa tunasikitikia sana hali ambayo imesababisha vifo vya watu wengi, tunawasikitikia. Na hivyo hivyo tungependa kukazia umuhimu wa watu kuishi kulingana na mafundisho halisi ya Biblia. Tunaheshimu tu uamuzi wa kila mtu kupata elimu kwa njia yoyote ile, na kila mmoja ana uamuzi wake wa kufanya ama kufikia kiwango cha elimu ambacho angependa kufikia katika eneo lolote lile. Uamuzi wa serikali inaenda kulingana na vile iko nayo na katiba, na sisi tunaheshimu katiba.
Kwa muda wa miaka 3, waumini wa kanisa hili wamekosa kongamano kama hili ambalo wanalitumia kupata mafunzo mbalimbali ya maisha, kama vile anavyosema mmoja wa viongozi kwenye kanisa hili, James Sitonika.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3 kwa sababu ya athari zilizoletwa na COVID, na ni mara ya kwanza tukikutanika hapa tukiwa watumishi wa Mungu ili tufundishwe neno la Mungu, na hasa kichwa ambacho kinazungumziwa ni kuwa na subira. Inafurahisha sana kujumuika baada ya kukosa kwa miaka 3 kukutanika pamoja na kuweza kufundishwa jinsi ambavyo subira inatufaidi. Tunajua kwamba katika kipindi hiki cha wakati na heka heka nyingi za maisha, sifa hii ya subira ni sifa ambayo Wakristo wengi wangependa kuwa nao, lakini kwa sababu ya heka heka za maisha huenda ikakuwa vigumu wakakabili changamoto ya kukuza sifa hiyo.
Waumini wakitaja kongamano hili kuwa la muhimu kwa maisha yao kutokana na maadili yanayofundishwa kwenye kanisa hili.
Yale ambayo nimejifunza katika Biblia kupitia Mashahidi wa Yehova huwa yananitia moyo sana. Umesema sisi wanawake wazee tusaidie wale walio vijana kuwapenda waume zao na watoto zao.
Kwamba tunahitaji kuwa na subira katika familia zetu, katika mahali petu pa kazi, na hiyo inaleta utaratibu zaidi. Hivyo tunatia moyo katika wakati wao wa kila siku waendelee kukuza hii sifa ya subira, kwa sababu inachangia umoja na hata amani katika familia zetu.
Tengelezo letu inatusaidia sana kuboresha sehemu mbalimbali za maisha yetu.
Mafunzo ambayo tunapata kwa mfano kama hii ya leo, subira, imenisaidia sana kuwa na subira. Kwa vile naweza sema ndoa si ati ni raha tu kila wakati kila wakati. Wakati mwingine tutakwaruzana, wakati mwingine labda tutakuwa na matatizo mengine, lakini kujifunza tu Biblia, ikiwa mume na mke watajitahidi wote wawili kujifunza neno la Mungu Biblia, utapata kwamba ndoa inakuwa nzuri sana.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.